Nimetoa agizo kwa SAGGCOT, tuna mkutano siku ya leo. Wamefanya mkutano wa kongani mbili kwa maana ya Ihemi na Mbarali, kwa maafisa ugani, kwa maafisa kilimo, na nimezungumzia suala la maafisa ugani wetu kutoka maofisini kuhakikisha kwamba ofisi zao zinakuwa ni mashambani. Na agizo nililotoa kwa ndugu zetu hawa wa SAGGCOT kwamba mpaka mwezi wa 9 Septemba hii mwishoni wawe wameshanipatia taarifa, kwa maana ya kwamba nimezungumza no research no right to speak, kwa maana ya kwamba wafanye tafiti na wafanye consultancy. Kwa nini maafisa ugani wetu ni wachache, wanapatikana vipi, na je, wanafika shambani ama hawafiki shambani? Lakini vile vile tunasema hivyo kwa sababu wao wanadili na hizi kongani mbili za Ihemi na Mbarali, na wanadili pia na maafisa ugani. Ndio maana unakuta hata mkutano wetu huwa leo ni wa maafisa ugani. Kwa maana hiyo nimewasisitiza kabisa wafanye utafiti kujua maafisa ugani wetu tulionao ni wangapi, tuna gepu kiasi gani ya maafisa ugani, na hao tulionao, je, wanafanya kazi kwa ufanisi inavyotakiwa? Je, wanafanya kazi inavyotakiwa kwenda kule mashambani? Kwa maana ya kwamba kama wapo ni wengi, kwa nini hawafanyi kazi inavyotakiwa? Ni kwa nini hawafiki mashambani? Na kama ni wachache, tufanye nini ili wawe wengi? Kwa sababu tusitegemee tu pia maafisa ugani wa serikali. Tuna maafisa ugani wengine hata ambao sio wa serikali, kwa sababu tunapotaka kuboresha sekta ya kilimo, maafisa ugani wako ambao ni wa serikali, maafisa ugani wengine wako ambao sio wa serikali. Lakini kubwa la msingi, goli lile la kuimarisha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija na maafisa ugani wanawafikia wakulima wetu, ndio swala la msingi. Lakini vile vile hata katika zana zetu za kilimo, unakuta sasa hivi tunapozungumzia kilimo chenye tija, kwa vyovyote vile tunazungumzia pia na kuwa na zana za kilimo za kisasa, kwa maana ya kwamba tunafanyaje ili tuwe na modern technology kuhakikisha kwamba kilimo chetu pia kinapaa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa la msingi ambalo nimewaagiza hapa ndani leo baada ya kufungua mkutano.
Kwa jina naitwa Khalid Mgaramo. Mimi ni meneja wa sera wa taasisi ya kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania kwa maana ya SAGGCOT Center Limited. Nipo kwenye mkutano ambao tulikuwa tumeandaa wa kuwakutanisha maafisa ugani kutoka katika kongani zetu mbili za Ihemi na Mbarali kwa maana ya mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe pamoja na Mbeya katika kikao kazi cha kuangalia jinsi ya kuboresha ufanisi wa kazi zao. Na katika kikao hichi pia pamoja na maafisa hawa ugani tumewashirikisha wataalamu kutoka katika taasisi za udhibiti kwa maana ya zile zilizopo katika Wizara ya Kilimo, TPRI, TOSCI, TFRA na pia zile ambazo ziko katika wizara zingine lakini ni muhimu katika utendaji wao wa kila siku kama TFDA, TBS pamoja na TRA. Kwa hiyo kwa pamoja wale kwa kuwa wanawahudumia wakulima moja kwa moja ambao ndio wateja wa katika kila eneo, basi wakikaa pamoja na maafisa ugani watajua namna bora ya kuweza kufahamu sheria, taratibu na sera na namna ya kuwasaidia vizuri wakulima ambao ndio wananchi. Kwa kweli nimelichukua agizo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kuwa najua Mheshimiwa Naibu Waziri ni mfuatiliaji, nitalipeleka kwa uongozi wa juu wa SAGGCOT, lakini pia najua ni sehemu maagizo yake yako ndani ya miongoni mwa maeneo ambayo sisi huwa tunafanyia kazi, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na taarifa sahihi, na hasa zinazohusu maamuzi ya kisera. Lazima tuwe na taarifa ambazo zinajitosheleza. Kwa hiyo tafikiri tutalifanyia kazi kuweza kufanya utafiti wa kujua mapungufu halisi yaliyopo, kwa sababu yanasemwa lakini hayana takwimu maalum kwamba maafisa ugani waliopo. Lakini kwa maana ya mipaka ya SAGGCOT, utafiti huu utaishia katika mipaka ya mikoa ile na kongani zile ambazo SAGGCOT anafanya. Pengine matokeo hayo yanaweza yakatoa picha kwa nchi nzima, lakini sisi utafiti tutakaofanya utagusa kwenye eneo la SAGGCOT kuona maafisa ugani tulionao, Shughuli wanazozifanya, mapungufu yaliyopo na kile ambacho kinaweza kikafanyika. Lakini pia tutawafata wenzetu wa Wizara ya Kilimo na wadau wengine muhimu wakati tunaandaa hadidu za rejea za utafiti huu ili waweze kutupa input zaidi ambazo zinaweza zikajenga kwamba utafiti ule ulete maana na uwe na manufaa sio tu katika ukanda wa SAGGCOT bali kwa nchi nzima, kwa maana utekelezaji wake ambapo unaweza ukasaidia.